Safi mtazamaji, taarifa hivi sasa ambayo inazidi kutufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na aliyekuwa jaji mkuu wa taifa hili la Kenya, David Maraga ameweza kuteuliwa katika nafasi muhimu na ya juu huko Umoja wa Afrika na kuwa kama mjumbe maalum wa AU. Kwa kweli idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kukosoa hatua hii kutokana na jukumu ambalo idadi kubwa ya wananchi wa Kenya waliweza kutarajia David Maraga ataweza kulichukua na kuendelea kuongoza taifa hili la Kenya, kinyume na jinsi ambavyo hivi sasa ameweza kutoka katika taifa hili la Kenya katika hatua hivi karibuni ya IEBC mpya kuundwa katika taifa hili la Kenya. Idadi kubwa ya wananchi wa Kenya waliweza kumratibia Mheshimiwa David Maraga kuwa mwenyekiti mpya wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kutokana na kustaafu kwa Mheshimiwa Wafula Chebukati. Ila mtazamaji, hilo halitaweza kutokea kutokana na nafasi hii ya juu ambayo ameweza kuipata ya AU, sawia na nafasi ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anazidi kuipigania kwa ajili ya kuipata katika uchaguzi ambao utaweza kufanyika Februari mwaka 2025. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi kwa David Maraga kupata nafasi hiyo ya juu kinyume naye kuwa mwenyekiti mpya wa IEBC nchini Kenya?